Mtazamaji wa EATV, pengine ulishawahi kusikia au hujawahi kusikia kabisa kisumbufu aina ya panya shamba. Hapa ni naye mtaalamu wa visumbufu vya mazao, yeye atatupitisha taratibu kisumbufu aina ya panya shamba ni cha namna gani na kina tabia gani na pengine hatari zake za moja kwa moja ni zipi. Mtaalamu, habari yako?
Nzuri bwana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa bwana Sergei John Mutahiwa.
Sergei John Mtahiwa.
Ndio bwana.
Wewe tueleze, wewe ni mtaalamu wa vitu gani? Ni rubani au ni mtaalamu wa visumbufu vivamizi?
Bwana, mimi kwanza ni mwajiriwa wa Wizara ya Kilimo, Idara ya Maendeleo ya Mazao, kitengo cha kudhibiti visumbufu vya mimea na mazao.
Ukisema visumbufu vya mimea na mazao unamaanisha nini?
Visumbufu ni viko vingi, ina maana vinajumuisha wadudu, magonjwa ambayo yanashambulia mimea. Kwa hiyo kitengo chetu kinahusika nayo pamoja na ndege na panya, vyote ni visumbufu.
Hebu tueleze, hawa panya shamba ni panya wa namna gani?
Kuna panya ambao tumewazoea kwenye nyumbani hao ni wa kawaida.
Ndio.
Sasa kuna panya ambao wanazaliana kwa wingi, wanaitwa panya shamba. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema Mastomys. Mastomys natalensis.
Acha.
Sasa hawa panya wanazaliana kwa wingi sana. Panya mmoja ana uwezo wa kutotoa vitoto vile vipanya vidogo, yani vitoto vile kuanzia 14 mpaka 20.
Lo.
Na mwandishi wa habari akishatotoa panya, akishazaa panya hao, hebu angalia saa yako kwanza ni
Saizi ni saa 11 kasoro dakika 20.
ina maana kesho kama saa hizi anapata mimba nyingine tena huyo mama aliyezaa. Kwa hiyo baada ya masaa 24 anapata mimba nyingine. Kwa hiyo anakuwa ananyonyesha huku ana mimba. Baada ya siku 21 anazaa tena. Sasa ndio wanakuwa milipuko. Kwa maana hiyo unaweza kuona wanavyozaliana kwa wingi, au wanaitwa panya shamba.
Pata mimba kwa kupandwa au mwili wake tunaweza kujipa mimba bila kupandwa?
Anapandwa katika hiyo eneo lao ambapo wapo kuna madume, kwa hiyo lazima wanapandana.
Yaani ananyonyesha dume huku linapanda na mimba inatungwa.
Ananyonyesha dume kwa linapanda na mimba inatungwa.
Lo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa muda mfupi panya wanaweza kuzaliana kwa muda mfupi wakawa wengi sana. Ndio hiyo biolojia yao panya shamba, au kwa kitaalamu tunaita Mastomys natalensis.
Nikushukuru sana mtaalamu kwa somo hilo zuri na tahadhari ambayo umetoa kwa wakulima kwa miaka ile mizuri, kwa maana ya mazao yamekomaa vizuri, wasiweze kuacha masalia ya mazao.
Masalia.
Hii inaweza ikapunguza kuwavutia hawa panya shamba. Mtazamaji, ni maelezo mafupi ambayo tumeyapata kutoka kwa mtaalamu hapa wa visumbufu vya mazao nchini kutoka Wizara ya Kilimo. Ametueleza panya shamba hawa ni hatari kweli kweli, wana uwezo wa kutunga mimba ndani ya masaa 24. Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mpaka wakati mwingine, mimi ni Doto Kadoshi.